Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ninakutukuza Mungu kwa ajili ya siku njema ya leo, siku ya Jumapili ambapo tunakutana tena kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ambaye ni mara yako ya kwanza, ninakukaribisha sana. Karibu upate kulisikia neno la Mungu siku ya Jumapili hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo, yani najisikia kuimba. Kuna wimbo ambao nausikia kuimba. Kabla tujaanza tunaweza tukauimba wote. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe Baba ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe Baba, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninalitukuza jina la Mungu asubuhi ya leo. Ninasema huyu Mungu ni Mungu anayeweza. Huyu ni Mungu anayetosha. Huyu ni Mungu ambaye tunamwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama unaona kama vile yako magumu sana, unaona kama vile labda Mungu hanisikii maombi yangu, Mungu anakusikia na anakujibu. Vile anavyokujibu si kama wewe ambavyo unatamani ujibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa si kwamba Mungu hakusikii, Mungu amekusikia na anakuletea msaada. Msaada uko njiani kwa ajili yako. Nawezekana leo ndo siku yako ya huo msaada. Haleluya, haleluya, haleluya. Yawezekana leo usikiapo sauti hii ndio huo msaada wako ambao umekuja kwa ajili yako. Kwa hiyo usikate tamaa wala usivunjike moyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ninalitukuza jina la Mungu sana kwa ajili yako wewe ambaye Bwana Yesu asifiwe. Kuna ninasikia tu ndani yangu kwamba kuna mtu unahitaji uingie katika mafungo, uingie katika maombi ya kufunga siku 3. Sasa sijasema ni siku 3 kavu au ni siku, sijasikia chochote kama ni siku zako 3 inakuwa kavu au inakuwaje, lakini ni mfungo. Mfungo ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Mfungo ni kama ule ambao alifunga Yesu Kristo, alifunga kwa kutokula, kwa sababu ambapo usipokuwa unakula inamaanisha mwili wako unaufanya unakuwa dhaifu. Sio kama umenielewa. Mwili wako unakuwa na udhaifu fulani. Kwa hiyo kuna mambo fulani ambayo mwili unakuwa kama umekufa ganzi. Roho ndani yako ndio inakuwa, huwezi kuiona roho kwamba ime nani. Huwezi kuona roho ikiwa imeshiba, huwezi kuona. Yaani wewe ukiwa na udhaifu ndani mwako, ile namna ya kusikia njaa, ukiwa umefunga usifanye kazi sana, kwamba nafanya fanya kazi ili muda uende, hapana. Pale ukifanya kazi unapata distraction. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe ambaye uko kazini, ukiwa katika mfungo maalum kama huu, basi chukua hata likizo ya siku 2 siku 3 ili uwe zaidi katika kumsikia Mungu.
na katika kumwomba Mungu. Kwa hiyo unaweza ukakaa katika hizi siku tatu ukawa tu unasema, yani ukawa tu ukachukua muda wako mwingi kumsifu Mungu hata kwa maneno, lakini hata kwa mawazo, kwamba unaweza kumsifu Mungu ndani kwa ndani. Ndani yako kukawa kunasema sifa. Ukawa tu umekaa kitandani mwako, lakini ndani yako kuna kitu unaongea. Ndani mwako kuna sifa zinazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Na ukawa pia unasema sifa kwa kinywa chako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapokuwa kama unakuwa katika mfungo alafu labda unajishughulisha na kazi mbalimbali, ni kama vile unataka muda uende. Sasa umefunga ili iweje? Maana wewe unataka sasa muda uende. Na nia sio muda uende. Nia ni kukaa na Mungu na kuongea naye na kumsikia. Na pia na njia nyingine ya kumsikia Mungu ni pamoja na kusoma Biblia. Kwa hiyo ukiwa katika mifungo kama hiyo, soma Biblia na pia usisikilize mahubiri ya kwenye TV au kwenye YouTube, kwenye nini. Ukiwa kwenye hizo siku zako tatu, unataka wewe kumsikia Mungu wewe mwenyewe au unataka Mungu aintervene. Lakini kuna wakati mwingine Mungu atakupa mwongozo kwamba fungua klipu fulani, hapo ndo ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usifanye kwa sababu unataka kufanya nini? Kupitiza muda. Yaani lengo lisiwe kwamba mimi ninataka kusikiliza hii audio ili muda uende. Hutaki kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo vilima vitashushwa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo fanya hivyo, Mungu atakuonekania. Kwa hiyo kama Mungu anakuongoza kwa ajili labda ya kufungua YouTube fulani, bado tutafungua. Lakini kuna mara nyingi Mungu anaweza asikwambie hivyo. Kwa hiyo usifanye, ila ukae tu pamoja na yeye, uzungumze na yeye. Unaona? Kunakuwaga wakati mwingine kunakuwa na njaa, lakini mwambie Mungu nitie nguvu. Bwana Yesu nisaidie. Bwana Yesu nisaidie. Lakini pia unaweza ukawa na nguvu za mwilini ili asubuhi ukachukua asali kidogo kwenye kijiko. Kwa hiyo ile asali itakupa nguvu, yani itakupa, sijui nisemeje, asali inakuwa na namna fulani hivi ambayo sio kwamba njaa yako inaondoka, lakini haunyong'onyei sana. Nafikiri hapo utakuwa umenielewa. Kwa hiyo unaweza ukachukua asali kidogo asubuhi. Na mfungo huwa unaanzia kuanzia pale unaamka, huweki kitu kinywani. Kwa sababu ukishaweka kitu kinywani ni kama umeharibu tena kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo ni bora ukafunga asubuhi ukiamka, kuanzia pale asubuhi huweki kitu kinywani. Ndio muda mzuri sana wa wewe kukaa na Mungu kuanzia ule muda umeamka. Ni muda mzuri sana ukakaa na Mungu kuanzia hapo. Usikumbuke, yani hata sijui niseme vipi, sijui itaonekanaje, lakini usikumbuke hata kuoga. Kwa hiyo unaweza ukaamka ile asubuhi ukaanza na Mungu, ukakaa na Mungu, ukasifu, ukampa sifa Mungu, ukasoma neno, ukafanya nini. Baadaye ndio unaweza ukasema, sasa ngoja niende nikaoge sasa. Ukimaliza hapo unakaa, unasoma Biblia, unaendelea kusifu. Katika kufanya vile Mungu atakupa maombi ya kuomba. Na ukiwa wewe ni unanena kwa lugha, na ni muhimu sana kutamani jambo hilo, basi utakaa na kuzungumza na Mungu kwa kunena kwa lugha tu, kwa sababu kunena kwa lugha unampa nafasi pia Roho Mtakatifu aombe kwa ajili yako yale ambayo hujui ni unaomba vipi. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anakusaidia kufika hadi kule yale maeneo ambayo unatakiwa kuomba. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana. Nimesikia tu kulisema jambo hilo asubuhi ya leo na muda kama huu. Tuombe kwa ajili ya neno. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu, ninakushukuru, asante kwa ajili ya saa hii na muda kama huu. Roho Mtakatifu, ninashukuru kwa ajili ya kusema nasi siku asubuhi ya leo. Ninakusihi e Bwana, uwepo wako uzungumze na sisi. Ninaomba ukafungue masikio ya mtu huyu ambaye ananisikiliza saa hii, ukaweke moyo wa nyama ndani yake na ukatoe moyo wa jiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tuna somo ambalo nimelipa title Hekalu. Bwana Yesu asifiwe.
Jana, nafikiri ni jana, nilikuwa nasikiliza, kuna mtumishi fulani nilikuwa namsikiliza, akawa anazungumza, maana wakati naomba kwa habari ya moyo, Mungu aweke moyo wa nyama na aondoe moyo wa jiwe, nikakumbuka hicho kitu. Unajua tunapozungumza na kumwambia Mungu aondoe moyo wa jiwe na kuweka moyo wa nyama, ni kama vile Mungu aondoe huo moyo wa ubishi, yani ubishi wa kuto kukaribisha sauti ya Mungu ndani yako. Yaani wewe ni mbishi, yani unajua unachokibishia kabisa na unajua kabisa kinaweza ikawa sio sahihi, lakini unataka kuprove your point. Kwa hiyo akawa anasema ubishi ni upumbavu. Kwa nini? Ni upumbavu kwa sababu unafunga mlango wa kupata kilicho sahihi kwa sababu ya ubishi ulionao. Kwa hiyo nilikuwa nataka nizungumze kwa ajili ya hilo. Pengine kuna mtu yuko kama hivyo ambaye yeye wakati wote anakuwa anabisha, yani kama ni character yake, yani anaweza kabisha kitu ambacho anajua kabisa ni sahihi. Kwa hiyo sometimes unatakiwa kuwa humble. Kwa hiyo ubishi ni negative, yani ni opposite ya humble. Yani kwa sababu Mungu anataka tuwe na unyenyekevu. Kwa hiyo ubishi ni kinyume cha unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unyenyekevu ni tabia ya Mungu. Unapokosa unyenyekevu unakosa tabia ile ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokuwa mbishi sana unakosa unyenyekevu wa tabia ya Mungu. Kwa hiyo kuwa mtu wa msikivu zaidi. Kuwa msikivu, lakini badilisha ubishi wako kuwa udadisi. Yaani kuweka maswali. Umeona eh? Kuwa mnyenyekevu lakini weka maswali kuliko kutafuta neno la kupinga. Maana ubishi ni kutafuta neno la kupinga. Yaani nikikwambia nikisema labda nitoe mfano gani? Nikisema kuiba ni dhambi, wewe unatafuta namna ya kubisha kwamba kuiba sio dhambi. Yaani unatafuta, yaani unaweza ukajua kabisa ni kweli inawezekana ni dhambi. Yaani au nikisema sigara ni dhambi, yaani utatafuta namna ya kulibisha kwamba niambie ni wapi wameandika, umeona eh? Kwa hiyo unatafuta namna ya kulibishia lile neno ingawa wewe unalijua ni sahihi, lakini unaweza ukageuza sasa kuwa swali ili uondoe ubishi wako, ukageuza likawa swali, ukasema kwamba umesema sigara ni dhambi. Mimi sijaelewa. Naomba unieleweshe inakuwaje sigara ni dhambi. Umenielewa eh? Kwa hiyo sasa hapo unakuwa umejitahidi kuweka ubishi wako pembeni, alafu unamsikiliza yule mtu. Ukiona inakuja kwamba okay, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Umenielewa? Lakini ukiona anaelezea, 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 afu unaona sio sahihi, unamwambia asante. Umeona? Umeshakatiza yale manini maongezi. Lakini sio kuendelea kusema hapana, hiyo sio sahihi, sio sahihi, sio sahihi. Mwisho wake utajikuta wewe unaingia pia kwenye kutenda dhambi, kwa sababu unaweza ukapinga hata Roho wa Mungu anavyokuwa akiongea. Yaani unampinga Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho wa Mungu huwa anaongea hata kwenye maongezi ya kawaida ya story. Yaani unaweza tukawa tunapiga story lakini sio mimi ninayeongea, ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa uko kwenye conversation na Mungu na ukampinga Mungu hapo hapo kwa sababu ya kukosa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tunaenda kujifunza kwa habari ya hekalu. Najua umesikia sana kuhusiana na hekalu, umesikia kuhusiana sana na hekalu ni nini, na hili neno sio mara yako ya kwanza kulisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekalu ni jengo lililojengwa kwa ajili ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Hekalu ni jengo ambalo limejengwa kwa ajili ya ibada, au tuseme ni mahali maalum ambapo pamewekwa kwa ajili ya ibada. Sasa katika Biblia hekalu limetafsiriwa katika aina tatu. Kwanza, hekalu kama jengo, yani jengo ambalo limejengwa kama vile nyumba. Hiyo ndo maana ya kwanza ya hekalu, ambayo hiyo ilikuwepo katika Torati. Katika enzi zile za Torati, katika Agano la Kale. Tukiangalia kwenye ile Wafalme wa Kwanza 6:1, tuna moja kuna kuendelea, Tunamuona Mfalme Suleiman anamjengea Mungu hekalu. Kumbuka hili ni hekalu ambalo limejengwa miaka na miaka, miaka 46. Ni hekalu ambalo mpaka sasa hivi bado lipo. Kwa hiyo ni hekalu ambalo limejengwa kwa ustadi mkubwa sana. Na ilikuwa ni lengo la kujenga ile hekalu ni kwamba liendelee kuwepo na liendelee kuonekana. Vizazi vitapita, lakini ile hekalu lifanya nini? Lionekane, lijulikane kwamba lipo na watu washuhudie kwamba hilo ni hekalu ambalo tumelisoma kwenye Biblia. Kwa hiyo Biblia is true. Kuna mambo ambayo bado yako mpaka sasa hivi yanaonekana na wanazidi kuyavumbua. Juzi kuna mahali nimeona wameona wanasayansi wameona ile nani nini ile ya Noah, Ark ile ya Noah, nimesahau Kiswahili chake, ya Nuhu, ile nini ya Nuhu, safina, ile safina ya Nuhu. Kuna watu wamegundua kwa wameiona, sijui unanielewa, sio kwamba wameiona safina yote, lakini wameona ule upande wa chini wa ile safina. Kwa hiyo na ilikuwa katika mlima, na tunajua kabisa safina iliishia maeneo ya juu. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu tunajua maji yalipanda mpaka juu na watu wakafa. Kwa hiyo kuna mahali juu ya kamlima ndio iliishia safina na maji yakapungua yote chini, na wale watu ambao walikuwa kwenye safina na wanyama wakatoka. Kwa hiyo imeonyesha kwamba kuna biblical truth. Kwa hiyo kuna hiyo biblical truth ya safina, kuna biblical truth ya bustani ya Eden. Bustani ya Eden, kumbuka, ilikuwa Afrika. Kwa mujibu wa utafiti ilikuwa Afrika, maeneo nafikiri kwenye Asia ni Ethiopia, yani maeneo kama hayo kulikuwa kuna hiyo bustani ya Eden. Kwa hiyo nafikiri unaweza pia ukaangalia Adamu alikuwa wa kwanza alikuwaje na Eva walikuwaje, au watu wa kwanza walikuwa kina nani? Kwa sababu miili yetu sisi ya Waafrika ndio inayoweza kuchange color by time, inaweza, inaruhusu hivyo. Kwa hiyo tuseme hekalu ni kama jengo ambalo lilikuwa amelijenga Mfalme Suleiman. Na hii hekalu ilikuwa imezungukwa na vyumba. Ilikuwa imezungukwa na vyumba, imejengwa kwa imara. Kwa hiyo alikuwa ameizungushia vyumba, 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 vyumba vilikuwa vingi sana. Na katika hiyo hekalu, ndani ya hekalu kulikuwa na chumba cha ndani ambacho hicho kilikuwa ni cha patakatifu pa patakatifu. Tunakumbuka katika hema ya kukutania ambayo yaliambiwa itengeneze Musa, alafu na Haruni alikuwa ni kuhani katika ile hema ya kukutania. Nakumbuka jinsi ambavyo hema ya kukutania ilikuwepo. Kulikuwa na patakatifu, kulikuwa na patakatifu patakatifu. Kulikuwa hapa mwanzoni kwa kuna sehemu ambayo imetengwa kwa ajili ya kufanya sacrifice za wanyama. Yani kulikuwa kuna sijui kuna, yani kulikuwa na vitu vingi ambavyo vilikuwepo. Kwa hiyo hata hii, hata hekalu pia likawa limejengwa katika muundo wa hema ya kukutania, ambapo kulikuwa na hiko chumba ambacho kulikuwa kuna patakatifu pa patakatifu. Hapo katika patakatifu kulikuwapo ilikaa sanduku la agano, Na hema yote ilikuwa ni ya dhahabu. Na kwenye kile chumba cha ndani waliwekwa makerubi wawili ambao nao walifunikwa kwa dhahabu. Makerubi mawili sisi kwamba walikuwepo living, yani ilikuwa ni makerubi kama ilivyokuwa kwenye hema ya kukutania, ambapo kwenye sanduku la agano aliambiwa achonge makerubi katika ile hema ya kukutania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kulikuwa kuna hayo makerubi na ya dhahabu. Kulikuwa pia na baraza la kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunakumbuka Mungu alimwambia Musa aweke kiti cha rehema juu ya ile sanduku la agano. Kwa hiyo na kwenye hili hekalu kulikuwa na hivyo, kulikuwa na vyombo pia vyote vya ibada vya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika hekalu lazima kuwepo na kuhani. Kwa hiyo kwenye hekalu hili kulikuwepo na kuhani na kulikuwepo na sadaka au sacrifice kama vile ilivyokuwa katika hema ile ya kukutania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hili ndio hekalu ambalo lilikuwepo, ambalo lilijengwa katika Kipindi kile cha Agano la Kale, ambalo sasa tunaambiwa kwamba Torati, neno la Mungu linasema Torati ni kivuli cha mambo yajayo. Kwa hiyo hii hekalu ambalo lilijengwa ni kivuli cha yajayo, kivuli cha unabii ujao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unabii wa hiki kilichofanyika bado unaendelea. Tunajua kabisa kwamba sasa hekalu kuna namna ya pili ambayo nataka nikuonyeshe na namna ya tatu ambayo inaweza ikaelezea zaidi kwa habari ya hekalu hili la jengo ambalo Mungu aliliweka iwe kama kivuli cha mambo yajayo. Kwa hiyo hekalu la namna ya pili ni miili yetu. Sisi ni miili, ni hekalu, na hili lilifanyika baada ya ile agano jipya, Yesu kufa na kufufuka na kupaa. Yesu mwenyewe alijirifaa kama hekalu. Tukiangalia kwenye ile Yohana 2:19 anasema nitabomoa hekalu na kulijenga ndani ya siku tatu. Na hapa alikuwa akirifaa kwa habari ya mwili wake mwenyewe kwamba atakufa, ina maana ndio amelibomoa hilo hekalu na kufufuka baada ya siku tatu. Ina maana sasa amejenga tena hekalu ambalo ni hekalu jipya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi ni hekalu. Kwa hiyo Bwana Yesu alijirifaa yeye kama hekalu, na hii tunaiona kwenye Mathayo 9, kwenye ile Mathayo 9:20, lakini ambayo tunaisoma sawasawa na Isaya 6:1. Kwenye ile Isaya 6:1 neno Mungu linasema katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikajaza hekalu. Pindo la Mungu likajaza hekalu. Sijui kama hapo umenielewa. Pindo la Mungu, nitakuja kwenye hekalu la namna ya tatu. Kwa hiyo hili ninalozungumzia ni ile hekalu la mbinguni la namna ya tatu. Kwa hiyo pindo la vazi la Mungu ndilo ambalo limejaza hekalu. Kwa hiyo kuna kitendo ambacho alikifanya yule mwanamke ambaye alitokwa damu kwa muda wa miaka 12 kwenye Mathayo 9:20. Alienda kushika pindo la vazi la Mungu. Na tunaambiwa pindo la vazi lipo limeijaza hekalu. Ndio maana Yesu alisema nani amenigusa? Kwa nini? Kwa sababu imagine alikuwa amezungukwa na watu. Ni watu walikuwa wamemzunguka. Kwa hiyo kama watu walikuwa wamemzunguka, it's obvious kwamba alikuwa akiguswa. Yaani kanzu yake ilikuwa ikiguswa. It's obvious. Na walikuwa wanashika hata pindo kwa sababu miguu ile ilikuwa, miguu inaweza ikafika hadi kwenye pindo la Bwana Yesu. Lakini alisema ni nani amenishika pindo? Kwa nini? Kwa sababu yule mwanamke alienda kwa imani. Kwa hiyo ile imani yake ile ndio Mungu aliona, lakini alifanya kitendo fulani cha kinabii cha kuingia katika hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa kile ambacho kiko katika hekalu, nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema neno la Mungu linasema pindo la vazi likajaza hekalu. Sasa neno la Mungu linaposema pindo la vazi, sio kwamba kule mbinguni kuna magauni kama haya ya cotton. Hapa ni vazi, ule ni ule uwepo wa Mungu, lile vazi la kiroho ambalo liko pale. Sasa pindo lake tu ndio liko kwenye ile hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Pindo lake tu Mungu liko kwenye ile hekalu. Inamaanisha sasa ule uwepo wake, ile nguvu yake, mamlaka yake ipo katika lile hekalu. Kwa hiyo huyu mwanamke alipokwenda akagusa pindo la Bwana Yesu, akachukua kile alichokuwa anatamani kwa imani, akachukua ile nguvu kwa ajili ya kumponya. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika hekalu iko rehema ya Mungu. Kuna kiti cha rehema katika hekalu. Kwa hiyo iko rehema ya Mungu. Kwa hiyo aligusa na akarehemiwa. Baada ya kurehemiwa akaponywa magonjwa yake yote.
Kuna wakati Mungu atakurehemu tu, na katika rehema yake utaponywa. Hakuna mtu atasema akuweke mkono au akwambie pona kwa jina la Yesu, lakini rehema za Mungu, unapoenda mbele za Mungu na kuomba zile rehema za Mungu katika madhabahu yake, hapo atakuponya, atakufungua, atakutoa katika kile kifungo ambacho uko nacho, atakupa yale yaliyoko mahitaji yako ambayo umekuwa ukimuomba Mungu mchana na usiku. Kwa hiyo hiki ndio alichokifanya huyu mwanamke kwa imani, alienda na kufanya kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni hekalu, na Bwana Yesu alionyesha mfano kwamba mimi ni hekalu. Tukiangalia hata ile Wakorinto wa kwanza 3:16, neno la Mungu linasema kwamba sisi ni hekalu la Mungu na kwa Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, na tunakuwa hekalu la Mungu pale tunapokuwa tumempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini unapokuwa kabla hujampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni sawa sawa na hakuna hekalu, ni sawa na hekalu lilobomolewa. Lakini wewe ambaye umefufuka na Kristo, unakuwa unafanyika kuwa hekalu pamoja na Kristo, kwa sababu amesema mimi nitalibomoa hekalu na kulijenga ndani ya siku tatu. Kwa hiyo unapofufuka na Kristo, uko katika hekalu jipya la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama hapo umenielewa. Kwa hiyo kama hujaokoka, hujampokea Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe si hekalu la Mungu na wala hakai ndani yako. Bali unapompokea Kristo unafufuka pamoja na yeye na kuwa hekalu. Haleluya, katika ulimwengu wa roho. Maana anasema mimi nitakuja nitakaa ndani yenu na nyinyi mtakaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiangalia kwenye ile Wakorinto wa kwanza 3:17, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndio ninyi. Sasa sisi ni hekalu la Mungu ambalo ni takatifu. Linaharibiwa ile hekalu takatifu kwa kuweka uchafu ndani yake. Hapo ndipo ile hekalu inakuja kuharibiwa. Na Mungu anasema nitamharibu mtu huyo kwa sababu siku ya mwisho. Ndio maana tunatakiwa kuendelea kuishi katika utakatifu. Si kwamba kwa sababu umeokoka, kwa sababu umemwamini Yesu, basi wewe moja kwa moja una tiketi ya utakatifu ya kwenda mbinguni. Lazima uendelee kuendelea kuishi katika utakatifu. Kwa nini? Maana ndio maana anasema nyinyi ni hekalu takatifu, kwa hiyo atakayeliharibu nitafanya nini? Nitamharibu. Inamaanisha utakapoliharibu ile hekalu na kufanya matendo yasiyofaa na kulichafua ile hekalu ambalo tayari ni takatifu. Sijui kama unanielewa. Yaani kuharibu hekalu. Hapa mwanzoni nimeshasema kwamba wewe kama ukumpokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huwezi ukawa hekalu la Mungu. Kwa hiyo hekalu hili linalozungumziwa hapa ni yule mtu aliyekuwa ameokoka na kumpokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na amefanyika mtakatifu. Huyu ndiye ambaye akiliharibu ile hekalu anaharibiwa. Sijui kama nimeeleweka. Huyu ndio ambaye akiliharibu ile hekalu anaharibiwa. Kwa hiyo hakuna namna ya kusema kwamba kwa sababu mimi tayari nimeshampokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, basi mimi sitendi dhambi. Kwa sababu kuna neno la Mungu, kuna watu wanachukua ile neno ambalo linasema kwamba hauwezi kutenda dhambi. Wamelitafsiri vingine sana kwamba huwezi, mtu ambaye yuko ndani ya Kristo hawezi kutenda dhambi. Wamelitafsiri kana kwamba hata akifanya zile dhambi hazihesabiki kuwa dhambi, ndio wanavyofanya wanavyo nani hivyo. Ila neno la Mungu linavyosema kwamba hawezi kutenda dhambi, inamaanisha kwamba huyu ana uwezo, kwa sababu tayari ana ile neema ya kuishinda hiyo dhambi. Yaani anaijua hiyo dhambi ipo na ana uwezo wa kuishinda, ana hiyo neema. Yaani sisi tuna hiyo neema ya kuweza kuishinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi kama hekalu tumejengwa katika misingi.
Na misingi, neno la Mungu linasema tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Na pia Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni ambaye ni Yesu Kristo. Sasa hapa ninaposema tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii, neno la Mungu linapozungumza kwa habari ya mitume na manabii ni ile misingi ambayo, kumbuka Kristo alipokuwa akifundisha, hata alipokuwa akiingia hekaluni, alikuwa akifungua vitabu vya manabii na kuonyesha kwamba yeye ndio amekuja kutimiza ule unabii na yale yaliyozungumza wale manabii. Kwa hiyo sisi msingi wetu ndio huo wa yale manabii. Sizungumzi kwa habari ya nabii ambaye ni ofisi ya sasa hivi. Maana tuna neno la Mungu kwenye Biblia, kwenye Agano Jipya tunaona jinsi ambavyo Mungu ameita watu mbalimbali, ameita mitume, ameita manabii, ameita. Na kwa hiyo mitume na manabii ni misingi tuliojengewa, inamaanisha katika Biblia, na hawa ni mitume wa Yesu Kristo, mitume 12 wa Yesu Kristo. Ndio tumejengwa katika misingi hiyo. Na hawa mitume 12 itakapokuja siku ya Yerusalemu mpya, ule mji wa Yerusalemu mpya utakaposhuka, kumbuka mji wa Yerusalemu utashuka kutoka mbinguni. Kwa hiyo kwenye Yerusalemu mpya, hii Yerusalemu mpya, tutakapokuja kukaa kwenye Yerusalemu mpya, sio kwamba tutakaa mbinguni. Yesu Kristo anaiandaa hiyo, anauandaa huo mji mbinguni. Kwa hiyo anauandaa mji mpya mbinguni, na siku utakuja kushuka, inamaanisha utashuka chini. Sasa sijui utashuka ni dunia, kwenye dunia hii au utashuka wapi, lakini utashuka katika ulimwengu. Utashuka chini, yani hautakuwa mbinguni, ambapo sasa ndo tutakuwa tukitawala na Yesu Kristo katika Yerusalemu mpya. Na katika hiyo Yerusalemu mpya, msingi wa ile Yerusalemu mpya, kusoma kwenye Ufunuo, msingi wa yule Yerusalemu mpya utakuwa ni msingi wa wale mitume 12. Sio kama umenielewa. Na hakutakuwa na hekalu, kwa sababu sasa hekalu atakuwa ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakutakuwa na hilo na hekalu. Mbinguni kuna hekalu. Sisi ni hekalu. Kabla ya Yesu Kristo kulikuwa na hekalu katika Torati, ambacho ni kivuli cha mambo yajayo. Lakini utakaposhuka ile Yerusalemu mpya, Mungu mwenyewe ndio atakuwa hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hekaluni pia kuna kuhani. Sasa sisi ni hekalu, lakini pia sisi ni makuhani. Kwa hiyo sisi ni makuhani katika hili hili hekalu. Sio kama hapo unanielewa. Sisi ni makuhani katika hili hili hekalu. Katika Agano la Kale watu walikuwa wakienda kumsifu Mungu mahali fulani katika hekalu fulani. Ndio watu walikuwa wakienda kuenda kumsifu Mungu, walikuwa wanaenda kumsikia Mungu, walikuwa wanaenda kumwabudu Mungu huko katika mlima, katika hema, mahali fulani katika hekalu. Ndio walikuwa wakienda kumwabudu Mungu. Lakini Roho Mtakatifu anasema mtakuja kumwabudu Mungu katika roho na kweli, ambapo sasa ndipo tunapomwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa katika kule kumwabudu Mungu katika roho na kweli, wewe ni hekalu, lakini wewe umefanyika kuwa kuhani. Kwa hiyo roho kumwabudu Mungu katika roho na kweli ni wakati wowote na mahali popote unaweza ukamwabudu Mungu. Lakini sasa kwa nini tuna kitu kinaitwa makanisa? Makanisa sio mahekalu. Naomba unielewe, kanisa sio hekalu. Kanisa ni mahali pa kukutania ambapo tunakutana. Kwanza kanisa ni mwili wa Kristo. Okay? Kwa mujibu wa tafsiri ya Agano Jipya, kanisa ni mwili wa Kristo. Yaani mwili wote, wale wote waliompokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wale wote wanaitwa kanisa. Haleluya. Kwa hiyo sisi wote tunaitwa kanisa. Mungu anapotuangalia, haangalii TAG, haangalii Lutheran, haangalii Catholic, anaangalia wa kwake. Akishawaangalia wale wa kwake, anasema hili ndio kanisa. Kwa hiyo kanisa sio Katoliki. Kanisa sio Lutheran. Kanisa sio TAG. Kanisa ni mwili wa Kristo. Haleluya. Ila sisi tumejiweka kama tunajigroup, tumejiweka katika makundi, tuna ya kukutania kama walivyofanya mitume, kwa sababu mitume nao walikuwa wakikusanyika. Haleluya. Na lengo la kukusanyika ilikuwa ni kwamba tukusanyike sisi kwa pamoja tuweze kutiana moyo, si ndio? Tuweze kutiana moyo, lakini tuweze kusaidiana, lakini tuweze kusababisha kazi ya Mungu isonge mbele, kwa sababu hatuwezi kusababisha kazi ya Mungu isonge mbele ukiwa peke yako, kwa sababu kutahitajika matoleo, na ili kuwepo na matoleo lazima wakusanyike watu ili wafanye nini? Wakusanye yale matoleo na kazi ya Mungu ifanyike, si ndio hivyo? Lazima kazi ya Mungu ifanyike, kwamba kazi ya Mungu ni kueneza Injili. Kwa hiyo ili Injili iendelee kuenezwa, lazima kuwepo na matoleo ya sadaka. Kwa hiyo ndio maana sasa ili kuwepo na hayo matoleo ya sadaka, kuna kuwa na grupu la watu ambao wamekusanyika, na hilo grupu la watu ambao wamekusanyika ndio kunakuwa na matoleo ya ambayo tunatakiwa kumtolea Mungu kwa habari hiyo. Tunapata nafasi ya kumwabudu Mungu kwa pamoja, si ndio? Tunapata nafasi ya kutiana moyo na kusaidia wale wenzetu ambao wako katika shida mbalimbali, wale wenzetu ambao wako katika raha mbalimbali. Kuna watu wanataka kuolewa, tuko pamoja. Kuna watu wamefiwa, tuko pamoja. Kuna mgonjwa, tuko pamoja. Kama umoja, kwa jinsi ambavyo Bwana Yesu alituombea kwamba na tuwe na umoja. Umeona? Na kwa nini watu wanakusanyika Jumapili? Kwa sababu ndio ilikuwa siku ya kwanza ya juma ambayo mitume nao walikuwa wakikusanyika kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mitume walikuwa wakikusanyika katika siku hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui kama utakuwa umenielewa hapo, na Roho wa Mungu amenipeleka huko zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndani ya ile hekalu kuna sanduku la agano. Sasa sisi kama miili ya Kristo ambayo ni hekalu, tuna sanduku la agano ndani yetu. Sanduku la agano haliko tena nje mahali fulani. Sanduku la agano liko ndani yetu, ambalo ndio agano la damu ya Yesu Kristo. Umenielewa? Ambao ni agano la damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo lile agano tulilonalo la damu ya Yesu Kristo ndilo sanduku la agano ambalo liko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na Kristo ndiye aliyejitoa msalabani kama sacrifice ile ambayo ilikuwa inatolewa. Kumbuka kulikuwa kunatolewa sacrifice ya kuchinja mnyama. Naomba hapa utofautishe kati ya sacrifice ambayo ilikuwa inatolewa kwa kuchinja mnyama, alafu utofautishe na sadaka za matoleo ambazo zilikuwa zinatolewa kwa ajili ya kuwapa makuhani. Umenielewa? Makuhani. Kwa hiyo hii sadaka ilikuwa inachinjwa ili itoke damu. Ili itoke damu. Hii ilikuwa kwa ajili ya Mungu itoke damu. Lakini sasa sadaka ile nyingine ina maana walikuwa hawatoi wanyama peke yake, walikuwa wanatoa wanyama, walikuwa wanatoa mazao mbalimbali na walikuwa wanatoa vyombo. Hivi vyote vilikuwa vinaenda kwa makuhani kwa ajili ya matumizi yao wao binafsi. Kwa sababu makuhani walikuwa kazi yao ni kukaa katika zile nyumba za ibada. Kwa hiyo walikuwa hawana kazi nyingine zaidi ya hizo. Kwa hiyo walikuwa wanapokea, na hawa makuhani pia walikuwa wanapokea posho. Walikuwa wanapokea posho kutoka kwenye falme zao, walikuwa wanapokea posho. Kwa hiyo hizi posho siwezi kusema zilikuwa sadaka. Hizi posho hazikuwa sadaka walizokuwa wanapokea. Walikuwa wanapokea kama vile watu ambao wako kwenye system ya serikali. Lakini huku kwenye hekalu walikuwa wanapokea zile sadaka ambazo walikuwa wanatoa waumini wa ile hema au wa kwenye lile hekalu. Na hizi sadaka walizokuwa wanatoa zilikuwa bado zinaendelea kusaidia kwa habari ya mambo mengi yaliyokuwa yakifanyika. Lakini pia kwenye Agano Jipya, kwenye wakati wa mitume, hapa tunaona sasa hakuna tena sadaka zilizokuwa zinatolewa za wanyama, bali ilikuwa sadaka za vyakula kwa ajili ya kusaidiana, lakini pia kulikuwa na sadaka za fedha, kwa sababu sasa hiyo kwa tayari fedha zilikuwepo. Kulikuwa na sadaka za fedha, yani pesa, ambazo hizo pesa ndio zilikuwa zinawasaidia kwa ajili ya masaidiano ya pale pale, lakini pia kwa ajili ya mitume. Kwa nini? Kwa sababu pia neno la Mungu linasema katika ile Wakorinto wa kwanza 9:13, hamjui ya kuwa Wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale waihudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu. Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa inamaanisha sasa yule ambaye anasimama kwa ajili ya Injili amejitoa kwa ajili ya roho za watu. Mimi hapa mchungaji, yoyote, kiongozi yoyote amejitoa kwa ajili ya roho za watu. Kwa hiyo anakula katika ile madhabahu, anakula vile ambavyo viko kwenye ile madhabahu, sio nje ya madhabahu. Sio kwamba kwa sababu ni kuhani basi akafanye basi Mungu atafanya biashara. Biashara sio madhabahu. Madhabahu ni ile madhabahu ya Mungu ambayo Mungu anakaa anakuabudiwa. Jamani, unapofanya biashara sio madhabahu. Unapokuwa unafanya kazi sio madhabahu, ila unaweza ukamtengenezea Mungu madhabahu katika ile eneo la kazi yako au biashara, lakini ile biashara sio madhabahu, ile kazi sio madhabahu. Kwa hiyo hata ile biashara ikikupa hela, sio kwamba inakupa hela kutoka kwenye madhabahu. Sio kwamba umepata hela ya biashara basi ndio hela ya kutoka kwenye madhabahu. Madhabahu ni madhabahu. Eneo lolote la watu wanapokaa na kuabudu na kutoa sadaka, zile sadaka zinatakiwa kwenda kwa yule ambaye amesimama pale kulisha watu. Yule ambaye ni either ni mwalimu, either sijui ni dikoni pale, ni mchungaji, ni nani. Zile sadaka zinatakiwa kwenda kwa yule. Na vitu vingi ambavyo navionaga kama vinakosewa kanisani ni pale ambapo sadaka zote zinaenda kanisani, zinaenda kwenye kufanya nini, church programs mbalimbali, pamoja na kwenda kwa mchungaji peke yake. Lakini unakuta kuna makanisa ya nyumbani. Haya makanisa ya nyumbani kuna watu wanayasimamia hapa. Hizi sadaka zinatakiwa kwenda kwenye makanisa ya watu nyumbani. Ndio maana Mungu wakati mwingine anazungumza na mtu afu anamwambia umpe hela fulani, alafu asimpe wakati wa ile ibada baadaye, kwa sababu anajua kabisa hizi hela zitaenda kwenye nini, wakati sio anakotakiwa kufanya nini, kupeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna namna kama hiyo, kuna sanduku la agano, kuna ambalo ni agano la damu ya Yesu Kristo ambalo tuko nalo sisi wenyewe. Hiyo tukisoma kwenye Waefeso 2:20 ambayo inasema mmejengwa kwenye juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe la pembeni, jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaunganishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi mmejengwa pamoja kwa maskani ya Mungu katika Roho. Kwa hiyo ni katika Kristo tumejengwa pamoja kwa maskani ya Mungu kama kanisa la Mungu. Kwa hiyo sisi tunafanyika, sisi ndio ni hekalu, tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Na mitume na manabii, mtume ni yule ambaye anatumwa sasa kwa ajili ya kupeleka Injili. Kupeleka Injili. Na wewe umeokoka kwa sababu umeisikia ile Injili ya yule ambaye alitumwa. Kwa hiyo yoyote ambaye anakuja kwako, aidha sijui alihubiri, huyo ni alitumwa kuja kwako. Kwa hiyo ni mtume wa Mungu, alitumwa kuja kwako kwa ajili ya kukuhubiria. Kwa hiyo umejengwa kutokana na ule msingi wa kile ambacho yule amefanya kwa ajili yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa tunakuja kwenye hekalu la tatu, au kwa namna ya tatu ya neno hekalu ambalo ni la mbinguni. Hili hekalu la mbinguni halijajengwa kwa mikono ya mwanadamu. Na hili hekalu la mbinguni tunaona kwenye kitabu cha Ufunuo, kwenye kitabu cha Daniel, kwenye kitabu cha Isaya, kwenye kitabu cha Ezekiel. Unazungumzia zaidi sana kuhusiana na hekalu la mbinguni ambalo halijajengwa kwa mikono ya mwanadamu. Na katika ile hekalu kuna madhabahu, kuna sanduku la agano, malaika, maserufi, makerubi. Tunaona kwenye Agano la Kale Walikuwa wameweka tu kama simbo ya makerubi, lakini huku hekalu la mbinguni wapo kabisa makerubi na maserafi, lipo kabisa sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye hekalu la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukienda kwenye ile kwenye Ufunuo ndio tutaona zaidi namna ya hekalu la Mungu lilivyokuwa limejengwa. Halikujengwa na wala halijajengwa katika mikono ya mwanadamu. Na tunaona kuna madhabahu katika hilo hekalu, na pindo lake Mungu ndio lipo kule, limefunika, limejaza hilo hekalu. Na kuna makerubi wanasifu na kuabudu katika hilo hekalu, ambapo ndiko kwa patakatifu kwenyewe alipokaa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na yuko mwanakondoo. Nasema kuwepo na sadaka, yupo mwanakondoo anayeshuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na hao makerubi wako pale wakiimba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu, dunia nzima imejaa utukufu wako. Haleluya. Kwa hiyo huko ndiko kuna nani. Kwa hiyo leo nilikuwa nataka uelewe maana nzima ya hekalu na uelewe hekalu jinsi lilivyokaa katika hizi namna tatu, ili upate kulielewa hekalu, kwamba kuna hekalu ambalo lilikuwa katika kipindi cha Torati, ambacho tunasema Torati ni kivuli cha mambo yajayo, na kuna Torati ambalo ni mwili wako wewe, na kuna hekalu ambalo ni mwili wako, na kuna hekalu ambalo liko hekalu la mbinguni, liko katika roho. Ukibadilishwa mwili wako na kuwa katika roho, ndipo unaenda kuliona hekalu la mbinguni. Yaani ulioni hivi hivi, ulioni hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utaliona sio kwa macho ya nyama, yaani linaonekana kwa macho ya rohoni. Kwa hiyo hata Yohana alipofunuliwa alibadilishwa kwanza ili aweze kukaa katika roho na kuona vile ambavyo viko katika roho, viwe rohoni, kwa sababu you cannot handle mwili wako kuyaendea ya mwili, ya rohoni. Lazima uwe katika roho ili uweze kuyaendea ambayo yako katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndo namna ambayo ipo, ambayo nilikuwa nataka leo uielewe vizuri kwa habari ya hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaambia tusiache kukusanyika. Kukusanyika ni vizuri, na kukusanyika na watu wengine ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, yani kama ilivyo desturi, namaanisha ni muda wowote na siku yoyote unaweza ukakusanyika, na unatakiwa kukusanyika na wenzio. Ni kwa ajili ya kukusaidia wewe, sio kwamba usipokusanyika basi uende mbinguni, hapana, ila ni kwa ajili ya kukusaidia wewe mwenyewe katika safari yako ya wokovu. Ndio maana tunaambia kwamba ninapaswa kukusanyika kwa habari ya wewe mwenyewe, kwa habari ya haya mambo ya kidunia haya tunayoyaona. Utakuja kuyaona umuhimu wa kukusanyika na wenzako baadaye. Ndio maana Mungu anasema tukusanyike. Sasa pia utatiwa moyo kule utakapoenda. Kuna nini? Tuna gifts nyingi za Roho Mtakatifu ambazo Mungu anatamani uzipate. Kuna unaweza ukawa katika group moja, lakini kuna karama haijaruhusiwa katika hilo group, ambayo tunaita makanisa. Tunayaita, kwa nini tunaita kanisa? Kwa nini mimi hapa kanisa ninaloabudu mimi linaitwa kanisa? Linaitwa kanisa kwa sababu tupo pale kama mwili wa Kristo. Ndio maana tunaitwa kanisa. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo kanisa sio lile jengo pale, kwamba ile hapa ni jengo. Lile jengo linaweza baadaye tukaondoka likawa baa kabisa, au lilikuwa baa tukalibadilisha likawa sehemu ya kumwabudu Mungu. Kwa hiyo kanisa sio lile jengo ambalo tunaliona pale. Kanisa ni sisi hapa ambao tuko pale ndani. Kwa hiyo ndio maana tunajiita sisi ni kanisa la TAG. Sisi ni kanisa la Lutheran. Sisi ni kanisa la Reality of Christ. Kwa hiyo tunajiita kwamba ni kanisa. Sisi ni kanisa la Christian Sword of the Spirit. Hallelujah. Kwa sababu sisi wote tunajumuika kwa pamoja kama Christian Sword of the Spirit, kwa sababu tuko wengi tunajumuika kwa ajili ya kumsikia Mungu, kwa ajili ya kuabudu, kwa ajili ya kutoa masaidiano ya pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo ndio maana tunajiita kama kanisa, kwa sababu tuko sisi ni kanisa na tumejikusanyika pale, tumejipa jina la kikundi chetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilikuwa nataka niliweke hilo wazi kwa mtu ambaye alikuwa leo hii amemuomba Roho Mtakatifu aweze kumfundisha na apate kumuelewesha kwa habari ya hili. Ninaamini sana utakuwa umeelewa. Ninaamini sana Mungu atakuwa amezungumza pamoja na kusema na wewe. Mungu akubariki sana siku ya leo na Mungu akuinue sana. Wewe ambaye uko tayari kwa ajili ya kutoa sadaka, naomba siwezi kusema ushike sadaka yako kwa sababu sasa sadaka yako pengine iko kwenye simu. Ninachoweza kusema, ninaomba nikuombee wewe ambaye unawiwa ndani yako kutoa sadaka kwa ajili ya huduma hii. Namba zangu nimeshaziandika hapo kwenye description, ni description au neno more. Nafikiri ukipress more utaona kuna Tigo ya 0715410722 na kuna Vodacom ya 0753410722 kwa ajili ya matoleo ya sadaka. Kwa ajili ya matoleo ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ambaye uko tayari kwa ajili ya kutoa, na namba hizi zote zinatoka jina la Veronica Hollela. Kwa hiyo usipoona jina la Veronica Hollela ujue umekosea. Kwa hiyo linatoka jina la Veronica Hollela. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ambaye unaenda kutoa matoleo, naomba tuombe. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, ninalinua jina lako na nakushukuru kwa ajili ya mtu huyu ambaye anasema leo anataka kutoa matoleo kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya huduma yako ili iweze kusonga mbele, na kwa ajili ya mimi kuendelea kufanya kazi hii na kutiwa moyo kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi hii. Mungu, ninakuja mbele zako, ninaomba ukambariki pale anapoinua mkono wake, naomba ukambariki pale anapoenda kutuma hiyo sadaka yake, ukambariki na kumuinua, ukamuongeze sana na ukamuongeze zaidi katika kazi zake, ukimbariki kila anachokifanya, ukambariki na wale ambao hata hawana kazi wala biashara. Mungu ukawasaidie wakapate kazi, ukawasaidie wakapate biashara, ukawafunulie fursa mbalimbali. Yule ambaye anaamini kwa ajili ya uponyaji, Mungu naomba ukatume uponyaji kwa ajili yake. Mungu, yule ambaye anatakiwa kufunguliwa, Bwana ukamfungue katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.
Ooh, yeah. Hallelujah. Mungu wa mbinguni ni Mungu unayetisha, Mungu unayeweza mambo yote. Hallelujah. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe Baba ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe Baba, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Sante Bwana, haleluya. Nakumbuka siku ile Mfalme Nebukadreza alipowaita vijana wale Shadrach, Meshach na Abednego wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, msipoiabudu sanamu yangu hivi leo nitawaua. Vijana wakamwambia, hatutaabudu sanamu yako, e mfalme, hilo ulijue. Sisi tunamjua Mungu wa mbinguni, huyo Mungu ndiye tutakaye mwabudu. Yeah. Mfalme kwa ghadhabu kubwa akawatupa kwenye tanuri la moto vijana wale wacha Mungu. Mfalme akiwa anachungulia aone vile wakiteketea, akaona natazama vijana wako hai. Mfalme akiendelea kushangaa, akaona sio watatu tena, ghafla akaona wako wanne. Mfalme kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sauti ya upole akasema, e vijana, tokeni nje. Haleluya. Mfalme akalalua mavazi yake kwa sauti ya ukali. Mfalme akatoa amri juu ya nchi yote, kuanzia hivi leo asiabudiwe Mungu mwingine zaidi ya huyu Mungu wa mbinguni. Hey, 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 hey. Wewe Baba, oh Mungu nayeweza, aye. Wafalume wanakujua, Mungu we, oh Mungu nayeweza, tunakuabudu wewe Baba, wewe Baba, wewe Baba. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza. Oh, oh, oh. Hallelujah. Mfalme Nebukadreza anakujua we Mungu we. Yeah, yeah. Hallelujah. Yeah. Unaweza hata kwenye moto we Mungu we. Hallelujah. Yeah, unaweza. Dunia yote ikujue we Mungu we. Hallelujah. Yeah, unaweza.